Halo marafiki zangu, nawapenda sana. Katika video clip hii napenda kushirikiana nanyi mambo muhimu matano ambayo yanamfanya kiongozi mzuri. Ama kama unataka kuwa kiongozi mzuri, basi sikiliza sana na fuatilia sana haya mambo makubwa matano. Jambo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mithali 4:23. Mfalme Suleiman anasema, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokapo chemchem za uzima. Kwa hiyo kama unataka kuwa kiongozi mzuri, linda moyo wako. Nini kinaingia? Kwa sababu vitu vinavyoingia vinakuwa vinakaa ndani ya moyoni, vinachakatwa na ndio vinavyotoka na ndivyo vitakavyokusaidia wewe kuweza kuwaongoza watu wako. Ukiwa na vitu vibaya moyoni, ukiwa na moyo mbovu, ukiwa na moyo ulioharibika, moyo usioshuka, moyo wa kiburi, moyo usionyenyekea, moyo unaingiza mawazo mabaya, tamaa, dhambi, basi watu wako nao utawaambukiza hiyo roho na watakuwa wabovu kabisa. Kwa hiyo linda sana moyo wako. Moyo mzuri wa kiongozi unamfanya awe kiongozi mzuri. Lakini jambo la pili ambalo unapaswa kulijua ni kwamba akili na moyo ni mchanganyiko mzuri sana kwa kiongozi. Alisema Nelson Mandela, alisema a good head always a good head and heart is always formidable combination. Kwa mchanganyiko mzuri wa akili nzuri ya kiongozi, lakini ukiwa na moyo mkuu, moyo mzuri, basi unamfanya kiongozi awe kiongozi matata sana duniani. Lakini jambo la tatu, kumbuka kwamba uongozi unaanzia moyoni. Kama ndani yako huna chembe chembe ama chemchem inayofukuta kwa ajili ya uongozi, inayosukuma mambo kwa ajili ya uongozi, basi kazi ya watu irudishe, kwa sababu utawasumbua. Utawasumbua, huna moyo wa uongozi. Uongozi unaanzia moyoni. Jambo la nne, tunapaswa kukumbuka kwamba ni kweli tumepewa akili, ni kweli tumepewa maarifa, ni kweli tutasoma shule, tutakuwa na diploma, degree, masters, PhD, lakini bila moyo, moyo mkuu, moyo wa dhati, moyo wa kupenda, moyo wa kusukuma kufanya kazi ya uongozi, hatuwezi. Kwa hiyo nini nataka kusema katika pointi ya nne ni kwamba maarifa, ujuzi, elimu, vyeti bila moyo thabiti wa kazi huwezi kuwa kiongozi mzuri. Kwa hiyo changanya maarifa yako, akili yako, vyeti vyako na kila kitu, changanya na moyo mzuri wa kimungu, utaweza kuwa kiongozi mzuri. Utaweza kuwa kiongozi mzuri. Jambo la tano la mwisho ni kwamba mtu mkuu lazima awe na moyo mkuu. Ukitaka kuwa kiongozi mkuu, kiongozi mzuri, ni lazima uwe na moyo mkuu. Moyo mkuu ni moyo wa aina gani? Moyo wenye uwezo wa kubeba kazi, kubeba wengine, ni moyo wenye upendo, ni moyo wa huruma, moyo wa kusikiliza, moyo wa kujali, moyo wa kujitoa, moyo wa kuthubutu, moyo usiokuwa na vinyongo, moyo ulio wazi, unaonyosha mambo, unakuwa na clarity, unakuwa na nidhamu. Moyo mkuu ni moyo wenye kubeba wengine na kazi ya Mungu. Utaweza kuwa kiongozi. Asante sana and God bless you. Shika sana hayo mambo matano, tunasema tips tano. God bless you. Naitwa Mwalimu James. Karibu.